Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka hapa haufikake tena kumaombi kupermanence. Kama wewe ni muombaji wa kweli, na kwenye huko utaendelea tu kuomba. Hata wewe peke utaendelea tu kufanya nini? Kuomba. Hata unaenda mupori utaendelea tu kufanya nini? Kuomba. Na ibada ya kipekee ni nguvu kubwa yenye inatupatiaka ujasiri ya kukuya sema sasa katikati ya watu, ya kukuya simama sasa katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu kubwa sana yenye inatupatia ujasiri ya kukuya omba, na hatutakosa maneno ya kusema, kwa sababu ni maisha na Mungu pale ndio kwenye anataka tuweze kufikia. Wakati yenyewe tunafika hapa ili tuombe pamoja, haiko hapa njo tunakuya jifunzia tu kuomba, lakini inabidi pia kule kwako ufanye mazoezi. Nilisema hauwezi weza mara moja kusiku moja, hapana, kwa sababu ni kazi yenye inahitaji mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza utaomba, utamaliza 20 minutes, unaona unachoka kabisa, unakosa maneno, lakini siku ya pili hautamaliza ile 20 minutes kama unaidevelopea tabia yako. Siku ya pili utamaliza 30 minutes, siku ya tatu utamaliza 40, siku ya nne 45, utaona 5 fois na unaanza maliza saa moja wewe peke. Kunaomba huko naomba, na wakati yenyewe unaweza maliza saa moja wewe peke, kunaomba kunyumba au kunaomba kwenye ule jihengeka. Tukikutana hapa njoo kwenye utakauka. Hapana. Lakini watu wanakaukaka kwa sababu wanakuyaka kwanza na wanakauka, kisha puruki apate nguvu ya kuomba, ifo tuanze tia nyimbo nyingi. Nyimbo nyingi njoo sasa uone mtu sasa anaanza kuchamuka kidogo kidogo. Lakini Mungu akusaidie isiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine waliomba waliotutangulia. Unasikia Daniel aliomba mara ngapi? Trois fois. Trois fois iko naomba, anatafuta Mungu. Anaomba anatafuta Mungu, anaomba anatafuta Mungu, anaomba anatafuta Mungu. Sasa iliomba akuye alete solution mbele ya mfalme, haikukuwa na uzito kwa sababu maombi ilikuwa ndio nguvu na siri yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yenyewe tunaongea juu ya maombi ya kipekee, ni sawa gisi tunaweza sema ni concentration. Ni concentration, ni pale tunapata nguvu katika maombi ya kipekee. Ni pale tunapata ujasiri. Hapa niliweza kuandika hapa kwamba ni mule ndipo tunapata ujasiri, ni mule tunapata uwepesi, mafuta ya kusikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu kwako kusikiliza sauti au kusikia sauti ya Mungu kama hauna tabia ya kuomba wewe peke. Ni vigumu sana. Lakini mtu mwenye tabia ya kuomba peke yake, anatafuta Mungu, huyu mtu atakuwa mwepesi kusikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu saa uko wewe peke pamoja na Mungu, unaenda mpresence ya Mungu, unajihengeka fasi pale, leo hautasikia sauti ya mwingine. Takuwa ni wewe peke, unasema na Mungu, unasoma Biblia, unaimba, unamwabudu Mungu, na utatoka pale na umekuwa mwepesi. Kitu cha pili, utatoka pale na unaanza sikia sauti za ndani za kuzungumza na wewe. Nasikia conviction fulani ndani ya moyo. Ukifika kwenye wengine utaexerce kenye Mungu alikuonesha au alikuambia ufanye, na unakuwa baraka kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tuanze kusoma mashairi hapa. Tuko tunaongea haya yote kukuonyesha faida na baraka na furaha ambayo tunapata wakati yenyewe tunaenda mbele za Mungu, tunaenda mu presence ya Mungu, tunazungumza na Mungu. Sio tu wakati tuko kundi, hapana, wakati yenyewe uko wewe peke. Na nakwambia ke maombi ya mtu yeye peke iko butamu kuliko maombi yenyewe tunaweza kuwa hapa sie wote. Kwa sababu mule unapikaka luanje wewe peke, unacheza wewe peke, unaabudu wewe peke, unaita Yesu wewe peke, na pale unajisikia sasa ke hapa sasa nimefanya nini? Nimetafuta Mungu. Na utatoka mule na nguvu zingine, na shetani hawezi kukuchezea.
Lakini kwa nini shetani anaweza chezea watoto wa Mungu waombaji? Jambo la kwanza, shetani akitaka kuchezea mtu ataanza kukupoleza katika maombi yako ya kipekee. Kama ulikuwa unamaliza saa moja, unakuta unaanza maliza 30, unachoka. 15 minutes unachoka. 10 unachoka. Na shetani niko nakusogelea pole pole. Mhubiri mmoja alifundisha akasema, kadiri vile tunavyozidi kumsogelea Mungu, kadiri vile shetani anavyozidi kutuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani hakuogopa, hawezi kuogopa chitutu yako kwa sababu uko mrefu, kwa sababu uko mnene, uko mfupi, uko namna gani? No. Lakini shetani anaogopa njo presence ya Mungu ndani ya maisha yako. Je, unataka shetani akuogope? Tafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka mapepo ikuogope? Tafuta Mungu. Ukifika wakati unaona unaanza onewa na he mapepo ya kuvilaje yenye ingepita henaanza kuku tunja tunja kwanza kidogo, inaomba uongeze tena, utafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anataka aendelee kukufanya kuwa mtumwa wake. Na ndio maana hataki uwe na muda ya kujitafutia Mungu we peke. Anayua akikuachia jue katika kumtafuta Mungu peke yako utapata nguvu za kumupiga meme na uko we peke. Sasa unajua hawezi piga shetani a public na hawezaki kumpiga a privé. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuyapigia mapepo hapa na hauipigake wewe peke kule kupale. Haiwezi wezeka. Atakuonea mpaka na hapa. Atakufuatilia mpaka na mchumba ya maombi. Hizi ni siri za Mungu zenye zinaweza saidia maisha ya mtu ya kiroho, ili usiweze kuonewa na huko unasema huko na Yesu, ili usiweze kutawaliwa na mizimu na huko unasema huko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nyie mnafikiri walozi wanapata nguvu zao wapi? Wafumu wanapata nguvu zao wapi? Bako na makonsantrasio zenye wanafanyaka, bako na mapriere zenye wanafanyaka. Lakini watoto wa Mungu tunataka tupate nguvu na hatufanyaki hata concentration ya kutafuta Mungu. Tutaipata wapi? Bwana Yesu asifiwe. Batu benye ni batumwa sana, ni batumishi ya shetani, kwa sababu biko na makonsantrasio zabo za nguvu zenye sana ifanya. Hata kama batamwambia tembea bila viatu, umalize mwezi na uvalake viatu, ye facilement ataweza juu iko mu maombi, kwa concentration yake pale, anatafuta apate force ya kuendelea kudominer. Bwana Yesu asifiwe. Ye kama batamwambia usikule hivi, usikule nguruwe, usikule na hii, ye iko mconcentration yake. Ye kama batamwambia saa inaenea 13h juste, kama utakuwa huko kuwese, kama utakuwa huko wapi, usipitizie mwata in minute, unapiga magoti pale, unamaliza saa yote nuko pale. Na hata kama unasikia kidudu na kupandia, usiguse kitu, ukuwe tu pale tu, banakuita usijibie, usifae nini, usiseme na mtu. Facilement hapo wanawezaka. Lakini tu baombashi tunaombaka na tuko na mangarucha tuna na kasauti kidogo kenya kiko nakuita mara mona itika undire wewe njoo biko naita, kumbe hata haiko, kwa sababu hauko kusandre. Mungu anataka tukue kusandre kwake ili tupate kujua siri nyingi za ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi ya kipekee tunapata wepesi ya kusikia sauti ya nani? Mimi si sikia sauti ya Mungu. Sijui kama Mungu anaongea kana namna gani. Abo, unataka uisikie na ujue kama anaongea kana namna gani. Frekase iko bien. Tia tu frekase. Iko sagizi tuseme tuko hapa. Maradio mnaweka kezi iko hapa ziko nasema. Ziko nasema Kambali iko nasema, moto iko nasema, maifo zote ziko, lakini hauna poste recepteur, hauwezi sikia kenye kiko napita hapa kwenye tuko. Lakini tukikamata radio tunaifungula, tunatia tu frequency ya radio yenyewe tunataka tusikilize, tutaisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwingine tunasemaka Mungu haongeake kwa sababu maposte recepteur zetu ziko na problem. Zenyewe zinaweza kapte sauti ya Mungu. Pa! Tunasikia Mungu anasema nini.
Na Mungu anasema siri tu moya, uniite nitakuitika na nitakuonyesha mambo magumu yenyewe usiyo yajua. Pale si asema kama Mungu hawezi sema na tuko kundi. Mungu anaweza sema na tuko kundi, me zaidi sana juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, juu ya kiu ulio nayo, lazima utafute Mungu peke yako, na utaona jinsi Mungu alivyo mwema. Bwana Yesu asifiwe. Na pale ndio utapata jinsi ya kujijua, ya kujitambua, ya kujielewa, ya kujua malimite zako, kwenye umefika na kwenye uyaweza, na unapata namna ya kuendelea kujiombea kusudi Mungu akufikishe pale. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Mwanzo sura yake ni ya 25, shairi la 21 hadi lile la 23. Mwanzo, Genèse chapitre 25 verset 21. Verset 21, mimi naona kabisa wasomaji wangu hawako tayari, lakini nitajitahidi tu kuweza kufanya usomi. Mwanzo, Genèse chapitre 25 verset 21 mpaka verset 23. Tuangalie waliotangulia mbele yetu, nini kilichotokea katika maisha yao, zaidi sana katika maisha ya kuomba, kwa sababu pale pale njo kwenye tuko kwa sasa. Genèse chapitre 25 verset 21 na 23. Neno la Bwana linasema hivi: Isaka akaomba Bwana kwa sababu ya mke wake, kwa sababu alikuwa tasa. Bwana akamkubali, na Rebeka mke wake akachukua mimba. Sema amen. Haleluya. Bwana akubali ombi lako katika siku ya leo. Isaka njo mtoto pekee wa Abrahamu ambaye Mungu alimpa, na Mungu akamwambia wazao wako watakuwa wapata nyota sawa mchanga katika pwani ya bahari. Alafu anishapewa bibi, lakini bibi alikuwa nini? Tasa. Balikuwa wamefanya siku baada ya kufunga ndoa, na Biblia inashuhudia kwamba mwenye alikuwa na problem haiko mwanaume, lakini ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na Isaka alipoona vile, Isaka akaona nikiendelea kunyamaza sitapataka mtoto, malgre yulu yetu kuko ahadi kwamba uzao yetu itakuwa yapata nyota za nini? Za anga. Lakini mnaona pale kwe Mungu anasema Abraham, kukubariki nitakubariki, na Benyamini nasema utawapata kupitia Isaka mwana wako wa pekee. Wazao wako watakuwa wapata mchanga ya bahari, wazao wako watakuwa wapata nyota wengi kuliko nyota. Lakini sasa tena Mungu ananipatia bibi mwenye hazalake. Ile ahadi yako ilikuwa bongo au ilikuwa kweli? Sasa tutapata kuyalisha dunia, tutayalisha dunia aye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Isaka hakutulia na ahadi aliyopewa na Mungu, hakutulia na ahadi baba yake alizoambiwa na Mungu. Akaona malgre Mungu ndio alisema nikiendelea kunyamaza nitakufa bila mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako usiendelee kunyamaza. Usiendelee kunyamaza. Malgre maneno ya mzuri ya kututia moyo yenye Mungu anakuwa iko anasema na sie, lakini usinyamaze. Usinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Isaka akaamua kwenda mbele za Mungu. Akasema baba, bibi yangu hazalake, akashitaki ile jambo mbele za Mungu. Biblia inasema Mungu akakubali ombi lake. Haleluya. Akasikia ombi lake.
Na Rebeka akachukua mimba. Mungu asikie ombi lako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anasikiaka ombi la mtu mwenye alienda kumuomba. Mbona mbele Isaka alikuwa hayaamua kuhongoka kuenda kutafuta Mungu, Mungu alikuwa na haya msikie, kwa sababu Mungu hasikiake mwenye haya mwita. Amen. Ndipo Mungu akasikia ombi lake. Mungu naye alitulia kuangalia utasa ya Rebeka, na Mungu alinyamaza, anaangalia akili ya Isaka kama itatembea namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kama atatafuta mafaso zingine za kupata amu solution. Lakini Isaka akasema, tuko na Mungu. Mimi naenda mbele za nani? Mbele za Mungu. Enda mbele za Mungu utapata jibu. Mungu akasikia. Subitement Rebeka akapata mimba. Tuendelee. Tuone kilichoendelea hapa. Aha. Isaka akaomba Bwana kwa sababu ya mke wake, kwa sababu alikuwa tasa. Bwana akamkubali, na Rebeka mke wake alichukua mimba. 22. Watoto wakashindana pamoja. Watoto wakashindana pamoja ndani yake. Naye alisema, kama ni hivi, kwa nini ninaishi? Akakwenda kuuliza kwa Bwana. Bwana akamwambia, mataifa wawili ni tumboni mwako, na watu namna mbili watatengwa toka tumboni mwako. Kabila moja watakuwa hodari kuliko la pili, naye mkubwa atatumikia mdogo. Sema amen. Haleluya. Pale tunapata watu wangapi? Wawili. Kuple moya ya watu wangapi? Wawili. Wa kwanza ni mwanaume anaitwa Isaka. Alikuwa na siri moya, alijua ke inaomba nitafute Mungu, niite Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haikuishia pale. Kumbe na mke kulunaye madami yake, naye alijua siri moya kwamba inabidi na mie nitafute nani? Mungu. Hakusema ati juu bwanangu anaombaka, tutaendea kwanza kuimani yake. Kumbe maisha kibinafsi unaweza kuwa na maprobleme zako kwa upande wako, na bwanako naye anakuwa na. Ndio maana Biblia inasema atakayejiitia jina la nani? Jina la Bwana. Donge na mama ajiitie jina la Bwana, na baba ajiitie jina la nani? Hata kama wao ni couple. Sasa tunaona mwingine kuturu yake aliomba, na mwingine kuturu yake alifanya nini? Aliomba. Sasa Biblia inasema ile mimba ikaleta vurugu ndani ya tumbo kwa sababu watoto walipigania mle ndani. Sasa mimba ikaluma mpaka mama Rebeka akasema, kwa nini ninaendelea kuishi kama ni hivi? Donge akaona kuishi haina tena maana. Akafika mnivo yenye anaamua omwe akufe kuliko kuendelea kusikia ile uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuishia pale. Donge inaweza fika wakati unakutana na probleme yenyewe inakusukuma mpaka unaweza amua ukufe, lakini usiishie pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambie mwenzako usiishie pale. Usiishie pale. Akaamua akufe Papa Toma. Ya nini kuendelea kuishi? Lakini angeishia pale, ba mingi pale ndio wanajihanikiaka au wanarudia ndani ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umekutana na kitu kenyewe unaona, sasa nilikuwa kama mwenye dhambi hata sikukuwa kama mwenye hali. Sasa nilikuwa kama mwenye dhambi, sasa nilikuwa na kama kindingi yangu, sikukuwa kama hii niveau, sikukuwa kama ukosefu ya hii niveau. Ya nini kuendelea kuishi? Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakuya na kunegosie. Franga njoo hizi. Fanya tuka kitu kidogo pamoja na mie, unapata maisha na kuwa bia unashanji. Na wewe uko mahali moya ya nguvu.
Usiishie pale. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa maombi ya pekee, ya kipekee. Usiishie pale. Kwa hiyo Rebeka hakuishia tu kusema ya nini kuishi. Aliona malgré ça mimi naenda mbele za Mungu nimuulize kama biko aye. Naye akaenda ye peke. Biblia ina precise, haiseme tu. Alafu Rebeka pamoja na mume wake Isaka wakaenda mbele za Mungu. Hapana. Lakini nasema Rebeka akaamua kuenda kuuliza Mungu. Aende aombe Mungu pamoja na uchungu, pamoja na maumivu, pamoja na mateso. Haikusema nishateseka sana sitaweza kuomba. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaenda mbele za Mungu, na alipoenda mbele za Mungu ndipo Mungu akamfunulia siri iliyofichwa. Uniite, nitakuitika, nitakuonyesha mambo magumu yenye haujui, yenye nafichama. Ndipo Mungu akamfunulia siri iliyo ndani ya tumbo lake. Kuna vitu vingi vyenye vinaweza kukutesa, lakini Mungu na anajua siri, anaweza kukufunulia naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu akamwambia chenye nacho unasikia maumivu sana vile ni kwa sababu kwanza ndani ya tumbo yako mko ba mapasha. Alikuwa kanayua? Alikuwa kanayua? Ndani ya tumbo yako mko ba mapasha. Deja eko ya mbinguni ikafanya kazi. Akaenda ku consultation ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Enda mu consultation ya mbinguni utapata mambo mengi. Utapata mambo mengi. Jiendee tu utapata mambo mengi, utapata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Mungu akamwambia kwanza kuna mapasha. Pale deja kaprofita kasikia na sauti ya nani? Yenye haya sikiaka. Me hakuipata nje, hakuipatia mumafika. Lakini alipata sali amua kwenda kutafuta nani? Mungu. Ile wakati yote hakukuwa na yua mpaka siku aliamua kuongoka kwenda kutafuta Mungu. Yepeke. Na ndio Mungu anamwambia ni makabila mawili yanapigania ndani ya tumbo yako. Kabila moja itakuwa hodari kuliko lingine. Mkubwa atatumikia mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndio kwenye alipata zile siri. Sasa mimi nauliza, nyuma ya kupata ile ufunuo, maumivu iliisha? Alipata njo nguvu ya kuvumilia juu nashajua chenye chiko. Bwana Yesu asifiwe. Akapata nguvu ya kuvumilia juu nashasema, aha, Mungu anishaniambia. Anishaniambia siri. Hata nisikie maumivu, mimi nataka kuzala kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nadhania huko unanisikia tu. Alipoenda mbele za Mungu, njoo akayua sababu ya mateso, sababu ya maumivu, sababu ya uchungu. Alikuwa nazala ba mapasha, yeye hakuyuaka siku atazala kenjo siku atazala ba mapasha. Lakini ilikuwa kadeja na iko na sekre ya Mungu. Balikuwa nakuya na anayua. Na Mungu dejesha mwambia mdogo njoo atakuwa mkubwa na mkubwa njoo atakuwa mdogo. Njoo atatumikia mwingine. Sasa hata kama Isaka hakuyua, lakini mama alikuwa na sekre. Na ile sekre aliipata wapi? Bila kubaganga. Ile sekre aliipata mu presence ya nani? Ya Mungu. Kuna siri nyingine utakazozipata ndani ya uwepo wa Mungu. Wakati utakapoamua wewe peke kutafuta nani? Kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma maandiko matakatifu tukiyachunguza polepole, tutakuja kuelewa kwamba watu wakubwa wa Mungu, wale wanaotajwa katika Biblia, siri yao ilikuwa kutafuta Mungu tu, kwa tu maombi tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Bwana wetu Yesu Kristo, maandiko nasema usiku alikuwa ndalala kumlima kufanya nini? Kuomba. Na asubuhi anashukia kwenye watu ili awafundishe na kufanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Na njoo ilikuwa maisha yake ya siku ngapi? Ya siku zote. Mungu anataka maombi iwe maisha yetu, iwe maisha ya kila moja. Umtafute Mungu, iwe kiu, haja ya moyo.
Gisi mwingine anasema kama ayala anavyotamani maji, ndivyo nafsi yangu inaona kiu kwako. Nafsi yangu, moyo wangu nakauka, nafsi yangu nakauka, paka nikuone, paka nikutafute, paka nikusikilize, paka nikusikie. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa Mungu akituwezesha hii maisha, tutakuwa nafika hapa na tunakuya fanya tu miujiza tunarudia. Na tunakuya imizana tu kwa njia ya neno tunarudia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwanza wewe na unawaka, na unawaka katika maombi, na unawaka katika maombi, moyo wako unachochomea mafuta ya Bwana, neema ya Mungu inajaa ndani yako. Neno la Mungu linasema mito ya maji ya uzima itatiririka. Nyinyi mnaweza itatiririka tu hivi hivi tu. Hapana. Ni wakati tunatafuta Mungu na wengine wanaprofite. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati unaenda mbele za Mungu, unaona hapana, mimi nakata usingizi yangu kwa ajili ya kutafuta Mungu tu mie peke. Unaweza kutafuta Mungu kwa ajili ya maisha yako binafsi, kwa ajili ya jamaa yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya nchi yako, kwa ajili ya hitaji fulani ambalo Mungu anaweka ndani ya moyo wako, na utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atuwezeshe. Mungu atuwezeshe jambo hili, ili tusiwe tu waombaji wenyewe wanaombaka wakishafika hapa, lakini tukue pia waombaji wenye hata hatuko hapa tunawaka katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata hatuko hapa, hata haiko siku ya ibada, tukue watu wenye ukifika hapa wewe peke. Unawake hiki nachaka watoto wa Mungu wakifika katika ibada wanangoja tu muongozi. Wanafika wanakaa, wanangoja muongozi. Kusudi sasa tasema basi tusimame tushukuru Mungu, tusimame tuombe Mungu. Buli mundu naneko wewe ahui. Abakata yato, abakata bya bate, abakata bya bate, ni kwa sababu ya kukosa ile tabia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sani natoka kunyumba na ile msukumo na ile moto inawaka ndani yangu, ile kutafuta Bwana iliyo ndani yangu, nikifika hapa sitangoja muongozi. Nikifika hapa nitaanza kuwaka, nitaanza kuwaka mpaka na wengine wenyewe balikuya na habana ile nguvu, nabo wanaanza kuniwakia yako. Ukuwe lukuni lokuwaka, usikuwe lukuni lokuzimika. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe koni inayowaka, kwa sababu koni inayowaka nzi haiwezi tua juu yake. Lakini ukikuwa koni iliyozimika, hata kama jana iliwaka sana, manzi zitapata nafasi pale na manyenze na vingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ulizo yangu, wewe ni kuni inayowaka au wewe ni kuni iliyowaka ambayo imezimika? Na njoo unaweza ona tunakuwa naeleza, frere, tuliombaka zile siku, ay, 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 ay. Na tunalamukiaka wanakuwa masetere hivi, uwepo ya Mungu na ilishe shuka. Sasa uko wapi na leo? Tulikuwa tunaombea wagonjwa wanashiponea. Tulikuwa tunafanya hivi. Tulikuwa tunasema kidogo vitu vinatendeka. Tulikuwa tuna sawa. Sasa leo uko wewe ni kuni inayowaka au iliyozimika? Mungu hataki tubakie mu mahistoria ya vyenye vilipitaka. Lakini Mungu anataka kwenye tumefikia tupande zaidi na watu watuone, na hatutaongea mingi. Ke tulikuwa fire zile siku na mimi nahubiriaka kabisa, mimi naona mapepo inatetemeka hivi. Sawa. Sasa na leo huko. Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Tuko naongea juu ya maombi ya kipekee kwamba hii ni nguvu yetu. Inatupatia ujasiri. Inatupatia uwepesi, urahisi. Kuna wakati unatafuta kuomba unaona unakuwa kilo. Unakosa na maneno. Utasema kimoyo unasahau vingine vyote. Kwa sababu hauyaifanya kama tabia yako. Lakini hata kama unafika mbele za Mungu, nataka omba leo ndafanya mosevo mbele za Mungu. Me unakuta deja ku iner lita. Unaona vyo ushamaliza kuombea vyote.
Si ile yote nafikianaka. Bwana Yesu asifiwe. Usijidekuraje. Njoo wakati sasa ya kuendelea kuambia Baba nisaidie, Baba nitie nguvu, Baba nijaze, Roho Mtakatifu nifunulie, wewe ndio msaidizi wetu. Hauwezi maliza journée na unakauka. Utaona tu unaanza kuwa mwepesi, na kisha unaanza kuwa mwepesi na vya kuombea vinaanza kuya vinajileta avyo peke. Lakini ukiona kanjo deja bo ndio yumuli. Mungu atusaidie sana. Sana. Tusome mashairi hapa karibu mawili, alafu tuweze kumaliza ibada yetu ya siku ya leo. Ndani ya kitabu ya Mwanzo, Mwanzo 20, Kutoka, samahani. Kutoka 24 na shairi lake la 12. Tuangalie Musa alivyotembea na Mungu na jinsi ambavyo Mungu alivyotembea naye katika maisha ya kuomba. Kabla tusome haya mashairi, nataka nikuambie kitu kimoja kwamba leo nilikuwa nachunguza, nilikuwa na reason. Musa ni wakuba nyuma ya Abrahamu, ni wa nyuma sana. Abo Noa na bashaka pita, abo Abrahamu na habiko tena. Donge ni wa nyuma kabisa. Nyuma sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njo mwenye anakuya handika kitabu ya Mwanzo. Après ma génération. Kwa sababu katika Biblia muko vipindi mbali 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 vyenye vilipitaka. Kipindi ya kwanza ni wakati Mungu alipoumba inji mpaka wakati ya Noa. Ile ni periode moya iko pale. Abo Adamu na wengine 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 biko pale. Abo Enoka biko pale. Batu mingi historia iko pale. Maperiode abo Kaina, abo Abeli, abo Seti na wengine iko pale. Kuenda ile kipindi ni kipindi ya mrefu kukuyafika hapa kunoa kwenye Mungu anasema ati nimeona dunia imeharibika tu, mimi nabomola yote, mimi najenga tena. Ni pale kunoa sasa. So maandiko nasema ni Genèse chapitre 6 kwamba watu walipoanza kuongezeka kudunia, bamusika ya mzuri bakazalewa. Bwana Yesu asifiwe. Asa wana wa Mungu bakapenda wale basika na bakajitwalia kila mmoja mwenye alitaka, tofauti na gisi Mungu alikuwa anataka, na ile ikalamusha hasira ya Mungu. Kale ka periodi kiko pale ni siku mingi. Kisha ke Mungu akaona Noa yeye peke mubale wote akasema basi, lakini Noa akapata kibali mbele ya macho ya Mungu. Mpaka Mungu akadecide kusema ninaharibisha kila kitu, Noa tu uzao yako ndio itabaki. Na kweli Mungu alifanyaka. Dunia yote Mungu yote yote na watu na manyama na nini vyote. Kisha ke imagine kutoka kunoa kukuyefika kwa Abrahamu huko, si ni periodi ya mrefu? Kwa sababu Noa balikuwa ndani ya safina wangapi? Noa, madami yake na batoto yake batrua, Semu, Hamu na Yafeti. Sijui kama bote balikuwa kabasha kuwa na babibi bo, lakini gisi Biblia inasema bote balikuwa kana basha kuwa na babibi na bashaka zala na batoto na batoto. Semu, Hamu na Yafeti. Bo, apare bale kuko mwingine mwenye alikuwa kama mule msafina tu ni Noa na batoto wake bangapi? Batatu na bajukuu yake ndio balikuwa mule msafina. Asa Mungu akaangamiza ulimwengu yote, haikukuwa inji moya. Mungu akaangamiza dunia yote, kisha akaachamo famille moya.
Tena baba na mama na batoto trois, omweta hizi siku huku kwetu mtu mmoja anazalaka disi. Lakini sasa kule ile famille ilikuwa kanazaliwa mtu trois garçons. Kisha bale njo benye Mungu anasema nyie njo mtayarisha tena nini dunia. Wewe unawaza ilikuwa mwaka mmoja kabisa? Ni miaka ilipita, miaka kukuyafika kunani kwa Abrahamu hapa. Kisha Mungu anaanza tena zungumuza na Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile ni kipindi ya mrefu kutoka ibwa kwa Abrahamu kukuya fika ku Musa, nayo ni periode ya mrefu, kwa sababu Musa hakuwa na yo Abrahamu, lakini Musa alikuwa anasikia ke kuko tate ya tate ya tate ya tate yenu balikuwa na banamutayaka monani Abrahamu, na sokulu yenyu wa sokulu yenyu naye na banamuitaka monani amo Isaka, na wale wa Yakobo na wengine. Ile tu majina alikuwa kanayo gisi tunaambiwa mu historia, kwa sababu ilikuwa vitu vyenye vilipitaka miaka mingi baadaye. Sasa mukile kipindi njo Mungu njo kutakuya zalewa mtoto mwenye Mungu atafunulia vinye vilikuwaka hata na dunia na haiyaumbwa. So Musa aliandika vitabu tano: Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Ule ni Musa ye peke. Vitabu senge mu Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ulizo yangu hapa ilikuwa yenyewe mimi najiulizaka na yenyewe nilikuwa najiuliza. Lakini Mungu naye ni wa ajabu sana. Mwenye angeandika kitabu cha Mwanzo ingekuwa umata Adamu. Jinsi kinaandikiwa hapa na maelezo yote yaliyo ndani yake. Lakini mwenyewe alikuwa andika ilikuwa mwingine. Alivitosha wapi? Alivipata vyote ae. Uangalie mashapitre zote. Alieleza kila kitu, habari za Waabimeleki, habari za Waabrahamu, habari za Waenoka, habari za watu gani na miaka yenyewe walimalizaka. Huyu akaishi 900, huyu akaishi 365, huyu akaishi hivi. Nana muhandike. Kisha kisie na sisi tunakuya besoma aparitiri yabe tuna hivi ndio vilikuwaka kabla Mungu afanye nini? Aumbe dunia. Ilitokaka wapi? Ilikuwa kama ile neno yenyewe Mungu anasema uniite nitakujibu. Nitakuonyesha mambo magumu usiyofanya nini? Ina maana kwamba kama Mungu wetu anaweza weza kufanya vile, seke anaweza kufunulia chenye kilikuwaka na bazazi yako na habaya za leo. Chiko possible. Ehe. Ndio pale bwenjo, njo pale sasa. Ndio. Wazee wana mambo. Anaona mara moja hapa ndio tuko naingilia. Asante sana. Na pale nilikuja kugundua kwamba katika Biblia Musa alifanyaka 40 jours et 40 nuits deux fois. Deux fois. Elia alifanyaka une fois. Na Yesu na alifanyaka une fois. Wale ndio watu trois benye balifanyaka 40 jours et 40 nuits katika uwepo wa Mungu. Hapana pale sikupata mwingine, Samuel mwingine sasa tutampata tunapoendelea kuchunguza pole pole. Lakini sasa kuna shairi hapa, mara ya kwanza ambayo Musa alienda kumlima, kwa sababu alikuwa anatafuta Mungu kila mara, ye peke. Alikuwa anaongoza kundi kubwa sana, na siri yake yenyewe ilimpatia nguvu na uwezo ya kuongoza wale watu ni kuenda mupresence ya Mungu ye peke. Kisha Mungu anamwambia sasa mtafika hapa utafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Naye anakuja mbele za watu, naye anawaambia Bwana anasema Sasa tutafika hapa tutafanya hivi. Banafanya vile banapata resultat. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mara ya kwanza yenyewe Musa alienda kumlima akafanya siku 40. Ni ndani ya kitabu ya Kutoka 24 verset 12. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, njoo kwangu juu mlimani ungoje huko. Mimi nitakupa vibao viwili vya mawe vya sheria na amri nilizoandika kwa ajili ya kuwafunza Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Musa. Kwa nini Mungu asingemletea Musa vile vibao ndani ya hema ya kusanyiko? Kwa sababu katikati yao hema ya kusanyiko ilikuwa. Si Mungu angemwambia tu kwamba uende ndani ya hema ya kusanyiko, mimi nishafikisha vibao vya sheria ndani ya hema, utavilogota na unavipa watu. Lakini Mungu anamwambia kuya, panda kumlima, njoo kwangu. Musa njoo wa kwanza mwenye aliona ekritire ya Mungu, donge muhandiko ya Mungu. Ile yote aliipata wapi? Katika uwepo wa nani? Yeye peke. Nyie mnafikiri wangekuwa watu mbili, watu tatu, watu 10, si wangebishana? Ah, Mungu alihandiki bisaga ni kwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaona mwandiko ya Mungu. Mungu anasema mie peke ndakuletea vibao vilivyochongwa vyenye mie nishaandika hako sheria na taratibu yenye watu yangu batafata. Meupandie wapi? Ambie mwenzako pandie kumlima. Utaona vitu mingi. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na usomi. Basi Mose akaondoka pamoja na Yoshua mtumishi wake, akaenda kwenye mlima wa Mungu. Musa aliambia wale wazee, tungojeni hapa mpaka tutakaporudia. Aruni na Huri wako pamoja nanyi. Yeyote aliye na tatizo na awaendee wao. Basi Musa akaenda mlimani na wingu lilifunika mlima. Utukufu wa Mwenyezi Mungu ukatua juu ya mlima Sinai, na wingu likaifunika mlima kwa muda wa siku 6. Siku ya 7 Mungu akamwambia Musa kutoka katika lile wingu, sema amen. Utukufu wa Mwenyezi Mungu ulionekana mbele ya macho ya watu wa Israeli kama moto unaowaka juu ya mlima. Musa akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlimani, alikaa huko kwa muda wa siku 40 mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Enda kumlima, kuko vitu nitakupa, na puruke upokee vile vitu, hautavipokea tu hivi hivi. Kuya unitafute. Bwana Yesu asifiwe. Toka katikati ya watu wengi, toka katikati ya kundi unaloongoza. Bwana Yesu asifiwe. Panda kwangu, nitazungumza na wewe. Kuna mambo nitakupa, mimi sitakupatilia hayo katikati ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Mungu atakupa, lakini hatakupatia hayo katikati ya wengine. Panda kumlima. Musa alienda na Yoshua, akaagiza wazee akasema, basi Aruni na Huri wako pale, kama kuko mtu kuna shida, wale watatatua shida yake. Lakini tukiendelea na usomi tunakosa kama Yoshua alibakiaka wapi muile safari. Paske maandiko mengine hapa, mashairi mengine utakute nasema Musa aka yepeke. Unasikia mahali pengine panasema utukufu wa Bwana ikafunika mlima ngapi? Yote.
Wingu ikafunika. Kisha Musa akaingia mwile wingu. Bwana Yesu asifiwe. Ile wingu hawezi pata mubonde. Ile wingu hawezi pata munini? Ile utukufu hawezi pata mubonde. Kaingia ndani pa. Kisha 6 jours après ndio Mungu akakuya. Muzini anayo akairate na iko naomba. Baba ulisema nikuye, nimekuya, niko déjà prêt. Baba sema na mie sawa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, ibwe siku ya saba Bwana akatokea. Bwana Yesu asifiwe. Batu benye balikuwa mbonde, balikuwa naona tu kumlima iko moto, Musa na iko mwile moto. Karandi musebo e karandi nui, busiku 40 na mchana ngapi? Na iko mwile wingu. Phrase moja nilisoma ilisema eti alimonte na rakafanya michana 40 na busiku 40 na iko kule kwenye ale pande. Tukitafuta kuelewa hapa sana, tutakuta kwamba Musa tu hakukuwa kudunia kwenye kuna kwa kanjala. Mungu alikuwa shampandishia kwingine kwenye hakukuliwa kiviazi. Bwana Yesu asifiwe. Iko kule alikuwa anafanya, alikuwa anaongea nini na Mungu mwile periode kule, njo Mungu alikuwa anamwambia sana, niliumbaka dunia ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Naye iko anafanya nini? Naye iko naandika. Bwana Yesu asifiwe. Vyote siri zote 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 Mungu alizungumza naye. Akumbe ndio maana wakati mwingine Mungu alisema nabii akiwa katikati yenu ninaweza kuzungumza naye kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya mafumbo, lakini Musa ninaongea naye kinywa kunini? Yenye tuko nazungumzia ni sheria. Okay. Ndio. Huh? Jina la Bwana libarikiwe. Unajua hapa kuko mambo mawili. Jambo la kwanza, Mungu anasema utakuta nishaandika sheria juu ya vibao na maagizo yenye watu yangu wataendea yako. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta nanisha vihandika. Lakini tukitafuta kwenye bali andikia kitabu ya Mwanzo hatutaipata mkali kwa wakati. Lakini tutakuta vilivyoandikwa pale ni vitabu vya nini? Vya sheria. Lakini kitabu cha Mwanzo hakizungumziwe pale kabisa. Na ndio maana ulizo wetu nasema alitoshaka hivi wapi? Kule ndio kwenye Mungu alikuwa kanamuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome turu ya pili, turu yake ya pili yenye tena anapandia pale pale kumlima. Exode chapitre 34, pale tulikuwa mu 24, tunaenda hapa mu 34. Ndio. Ehe. Ndio. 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 Ehe. Ya kwenda na kupewa kwa sehemu mbili. Mungu alizungumuza na Musa akamwambia vitu mingi vyenye hajui. Mekenye kiliacha Mungu anaita Musa apandie kule Ni amupe vyenye deja shaandika kuvibao. Bwana Yesu asifiwe. Donge Musa alipewa vyenye vilikuwa sheria zilizokuwa zimeandikwa juu ya vibao, na zaidi ya kupewa zile sheria akazungumziwa mambo yaliyopitika kabla yeye kuu. Na ile njoo alipata sasa matiere ya kuandika ndani ya kitabu ya Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitabu ya Mwanzo haiko tu sheria 10 tiki. Kitabu ya Mwanzo ni maelezo ya mambo yaliyokuwa. Lakini sheria ni amri ngapi? 10. Njoo pale kwenye Mungu alisema uende nitakupa taratibu nishaihandika yenye watu yangu bataendea yako. Me zaidi ya ile akapewa pia mambo mengine, historia nyingi na majina na miaka watu walioishi. Kisha kinaye akapata materia ya kufanya nini? Ya kuandika ndani ya kitabu ya Genesi. Kwenye yeye hakukuwaka. Ile ilikuwa ufunuo yenye ilitoka maombi yake ya pekee mu presence ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndio tulisema kumbe Mungu anaweza kufunulia kitu kenye kilikuwaka hata na hoya za leo. Na ni kweli, na ndio vitu vile kilikuwaka. Lakini ile tunaipata katika presence ya Mungu. Sasa tunaenda mbele za Mungu, unaenda we peke mbele za Mungu, umtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Genesis Exode chapitre 34, nitasoma hapa verset 27. Sijui nisome ndani ya Kifaransa, lakini akose nitafute Kiswahili kwa sababu Kiswahili kitatusaidia kufasiria maelezo mengine. 34 verset 27. Nitaongoza usomi katika jina la Yesu Kristo. Aha. Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya, kwa kuwa ninafanya agano pamoja nawe na pamoja na Israeli kwa maana ya maneno haya. Naye alikuwa pale pamoja na Bwana siku 40 mchana na usiku, wala hakula chakula wala kunywa maji. Akaandika katika mbao hizi maneno ya agano, amri hizi 10. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwenye Mungu ye peke aliandika, na tunaona kwenye Mungu anaambia Musa afaye nini? Ahandike. Kule kumwanzo Musa alipokuja na vile vibao akafika katikati ya watu, alafu neno la Mungu linasema akakuta watu wanabadilisha haribisha chisomo. Na kwa hiyo akavunjika moyo, akaangusha vile vibao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pour que avirécupérer tena, iliomba aende tena mbele za Mungu. Tena siku 10, kisha Mungu njoo akamwambia fanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Ili natuonyesha kwamba hauna sababu ya kuchoka katika maisha ya kiroho. Hata kama unafika mahali unajikuta unakwama, enda mbele za Mungu utapata tena ulichopoteza. Bwana Yesu asifiwe. Enda mbele za Mungu utapata ulicho. Manake nilikuwa kana waka kwa moto. Nami naeleza kama Mathayo watu mara moja wanaelewa sawa. Enda tena mbele za nani? Mbele za Mungu. Unaona katika uwepo wa Mungu tunapata nguvu mpya. Ehe. Katika uwepo wa Mungu tunapata uwepesi ya kumsikiliza, ya kusikiliza sauti yake. Na katika uwepo wa Mungu, Mungu anatutengenezaka. Unatoka pale na ulishajielewa, ulishajua mipaka yako. Ah, yeah, Mungu nisaidie tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho niliweza kupata vile vile tena, nikaona kwamba kumbe sababu yenyewe nasema ndani ya Matendo ya Mitume kwamba Musa alikuwa nabii ni kweli. Ni kweli. Na tunaipata mara moja hapa katika vitabu alivyoviandika. Kwa sababu aliandika mambo yenye ilikuwaka yeye na haiko. Bwana Yesu asifiwe. Na pale nikakamata kitabu ya Ufunuo na kitabu ya Mwanzo, nikaona kwamba vitabu hivi vyote Normalement kitabu ya Mwanzo kingeitwa kitabu cha Ufunuo, kwa sababu kinaandikwa chote mu marevelation tiki. Menye ilipatikana wapi? Kumlima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia mazingira yenyewe Yohane aliandika kitabu cha Ufunuo, Mungu akamuonesha vitu mingi vyenye vitakuwa, vyenye vitatokea, vyenye vitatokeaka, mpaka Mungu akamuonesha na mwisho ya dunia. Alikuwa ye peke fasi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ye peke na Mungu. Alikuwa kukisanga cha Patmos. Alikuwa kule ndani ya mateso makubwa sana. Yenyewe aliteswa kwa ajili ya Kristo. Ni apre kumtia ndani ya kungulu ya mafuta ya kuchamuka, mtu anakatala kulungula. Kwa sababu Mungu alisema huyu akikufa na kuko vitu mingi vyenye si amfunulia, manake kanisa langu watakuwa ndani ya ujinga. Na ndio Mungu akaona akasema hapana, asikufe. Akamtoshe mkungulu ya mafuta. Kisha wakaenda mtupa kukisanga ya Patmos. Bwana Yesu asifiwe. Iko kule ndani ya mateso makubwa. Benye balienda mtupa banangoya akufe, kumbe bamemupa muda ya kuomba Mungu wake, na Mungu akamtokea akamfunulia mambo mengi sana. Tusome tu ikuwe shairi letu la mwisho. Ikuwe shairi letu la mwisho tulisome tu, tusipite hapa mbio mbio. Ufunuo sura kwanza shairi lake la 9. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni Yohane ndugu yenu, ambaye kwa kuungana na Yesu nashiriki pamoja nanyi mateso ya ufalme na uvumilivu dhabiti. Mimi nilikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa sababu ya kuhubiri neno la Mungu na kumshuhudia Yesu. Basi wakati mmoja siku ya Bwana nilikumbwa na Roho, nikasikia nyuma yangu sauti kubwa kama sauti ya tarumbeta. Ile hawezi sikilia mubatu. Ile hawezi sikilia mubatu. Hawezi sikilia mumusha. Nayo aha. Basi wakati mmoja siku ya Bwana nilikumbwa na Roho, nilichukuliwa katika Roho, nikasikia nyuma yangu sauti kubwa kama sauti ya tarumbeta. Nayo ilisema, andika katika kitabu yale unayoyaona, ukipeleke kwa makanisa haya saba. Efeso, D, Smyrna, 3, Pergamo, 4, Thyatira, 5, Sardi, 6, Philadelphia, 7, Laodikia. Sema amen. Mnawaza ile aliipata tu hivi hivi tu. Na kama hauko mtu wa kiroho, kuelewa kitabu cha Ufunuo haiko rahisi. Kwa sababu ni kitabu kilichopatikana ndani ya ufu. Kusudi na wewe ukielewe, inabidi na wewe uwe na ufu. Voilà. Tuko naongea juu ya maombi, umuhimu ya maombi ya kipekee. Maombi ya kipekee, kuna mambo mengi ambayo Mungu atazungumza na wewe kama utaifanya kuwa tabia yako. Unajitafutia Mungu wewe peke. Itakusaidia. Pale kwenye maandiko nasema, angalieni mtu asiwadanganye ninyi kwa elimu yake ya uongo. Watu wanaodanganywa kwa wepesi ni watu wenye habana tabia ya kujitafutia Mungu.